Wakizungumza baadhi ya wadau wa sekta hiyo na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi katika kikao maalum kilichoandaliwa na taasisi ya Chemba chenye lengo la kuishirikisha serikali kuondoa kodi za ndani ili wafanya biashara waweze kunufaika na kuingia katika soko la dunia. Wamesema mbali na kuandaliwa mifumo maalum ya ukuaji wa biashara, lakini pia kuwepo kwa kodi nyingi kunachangia baadhi ya wafanyabiashara kushindwa kuingia katika ushindani wa soko la biashara na kutofikia malengo. Mhadhiri kutoka Chuo cha Kodi Dar es Salaam, Usi Hamza, na rais wa Jumuiya ya Wafanyabiashara wenye Viwanda Taufik Turki wameelezea mikakati sahihi ya ukuaji wa uchumi ili wananchi na wafanyabiashara wadogo wadogo nao wanufaike kupitia biashara zao.
Pamoja na kwamba sheria imepitishwa, lakini hatujaona hasa ule utekelezaji wa sheria. Sasa inawezekana ni kwa sababu, sina hakika, labda kwa sababu hakuna regulations hazijatayarishwa, kwa sababu unapofanya sheria za kodi kinachofuatia ni regulation, namna gani ya kuweza kuwapa wasimamizi wa kodi namna ile ya utekelezaji ile sheria, to implement actually, kukusanya kodi.
Malengo yetu ni ya moja katika swala zima mazingira bora ya biashara ndani ya visiwa vyetu, lakini pia kwa ajili ya walaji wetu.
Mapema akifungua kikao hicho, mwenyekiti wa kamati ya kilimo na mjumbe wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Mwinyihaji Makame amesema kuwa mbali na changamoto zilizopo katika sekta ya biashara, lakini serikali imekuwa ikichukua juhudi za kuhakikisha sekta hiyo inaingia katika ushindani wa kibiashara. Nikiripoti ni Bahatu Ahmad wa ZBC.